Sifa ya kwanza ya watu wenye yakini, maswaibi yote yanakuwa mepesi kwao. Jambo la pili, anakuwa na rahatun nafsi, utulivu wa roho kwa chochote atakachokipoteza. Kwa nini? Kwa sababu ya ahadi ya Mungu kwa mja wake, akimpokonya kitu humpa ambacho ni bora kuliko alichofanyeje, alichompokonya. Sasa lazima uwe na yakini na hii ahadi ya Mungu. Yule mke wa Talha, mifano mengi, alipopewa mtoto ni neema kupewa mtoto, mara mtoto akafariki. Alipofariki hakulia, hakuomboleza wala hakushtakia. Ana yakini huyu na Mola wake kwamba amenipotezea huyu, sio amemtukua huyu, ataleta mwingine ambaye ni bora kuliko huyu. Na naam, akapewa mtoto mwingine. Mwingine alipofiliwa na bwanake, Mtume akampa dua, omba, ewe Mungu nipe subra na unipe badali ya mume wangu uliyemtukua. Aliyekwenda kumposa nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Amekuwa na yakini na ahadi za Mungu wake. Tuko pamoja Waislamu? Unakuwa na rahatun nafsi ukitarajia na ukiwa na uhakika na yakini kwamba Mungu atakuregeshea aula zaidi kuliko kile ulichopoteza. Umewacha kazi, natoa mifano ambayo sasa tupitia sisi. Umekwenda usubuhi kazini, ukifika barua, Sheikh, barua yako hii, ukisoma hivi bana, kuanzia leo tarehe 6 huna kazi. Pale pale unatakiwa useme qaddara Allahu wa mashaa faala, na ukirejea nyumbani useme haya jamani, kuna kadhaa kadhaa na wataarifu, lakini Mungu ataleta kazi kubwa zaidi ya hii na bora zaidi ya hii. Unakuwa kawaida tu, hakuna lolote. Lakini ukishakabidhiwa ile karatasi ukapiga magoti, oh my God, elewa hakuna kitu hapo, hakuna kitu, hakuna. Wewe huna yakini na Mola wako kwa mitihani anayokupa. Sasa ukisha kuishika hii, kitu cha kwanza picha, bro, umeiona hiyo? Watu maasidi nakwambia, yani niacha njia panda bwana. Hushtakia, uenda nyumbani ufunge milango, ona hasira zako, watakukumbatia makonde kwa sababu tumefutwa kazi eti. Hii ni ishara na ni dalili tosha kwa kila mmoja anakubali maneno haya ya kwamba yakini zimekosekana katika maisha yetu.